Hivi ukoje? Hivi nifundishe kwa neno moja tu na kukwambia wewe mpaka unielewe. Mbona nipata tabu kama hivyo mzee?
Acha kuzunguka zunguka. Maneno yote ya nini? Pesa ipo.
Sasa kuna pesa. Mimi hata sina pesa na wewe. Na maana nimekuita habari uje unisikilize. Niko yani niko kupambana kivyote mradi ngombe mimi nisicheze na wewe tu.
Kwa hiyo pesa ipo.
Shaka sina kwa hilo.
Basi kuanzia leo mi na wewe tayari ni wapenzi.
Haina tabu kwa hilo. Mimi nafikiri ni kwa idi. Ninachotaka mimi kwa nitajitahidi kwa vyote mradi mimi niende sana.
Basi sawa.
Sasa kama nilivyokuambia yani kwamba nitamwita nitakuja tuongee mwenye bei.
Nganola, nakuomba.
Anasikia? Nitamwambia atakuja, atakutengenezea.
Na bado utakonda sana.
Atakuja, simkwambia atakuja, anakuja ni shida. Ah, niambie.
Hivi Nganola, hizi tabia zako utaacha lini?
Tabia tena ndugu yangu, mbona kwa hivyo?
Hizi tabia za kukaa na wanawake huku vichochoroni barabarani naacha lini?
Wewe rafiki yangu sio kujiamini wewe. Yule pale nilikuwa natoka zangu hivi. Kaniita bwana Nganola njoo kwanza. Wewe nina shida ya TV yangu mimi mbovu. Nitafutie fundi ndo anampangia pangilia pale kwa mbele. Fundi bado ndo ameshamunganisha tayari na kumaliza mwenyewe. Wewe usina pressure kwa hilo.
Sikiliza Nganola, nikwambie. Kama huna malengo na mimi ni bora tu uniambie mapema kuliko nakaa mimi nafikiria kabisa kwamba nina mtu, kumbe mtu mwenyewe bado na mambo yako. Ni vyema tu uniambie mapema.
Mbona sio kujiamini baby? Wewe jiamini. Kama nilivyokuambia wewe nilichokwambia kwamba yule pale ana sababu ya masuala yake ya ufundi. Ndio kwamba nitamletea mtu wake atamalizana naye. Kwa hiyo ndio ashaka kwa hilo. Tuondoke bwana.
Malaya wangu malaya, malaya mke malaya, mke malaya,
Dada, dada. Dada, sasa unaondokaje hivyo hujaniachia chochote? Na unajua humo ndani na nguo chafu kede kede. Haya, hiyo hela kuna sabuni naitoa wapi? Na wewe ndio hivyo unaondoka.
Hivyo wewe ukuye. Si mtu mzima wewe. Hivi unashindwa kununua sabuni mpaka hela sabuni unaniomba mimi? Nikulishe, nikuvishe, niijue kula yako mpaka na sabuni pia. Shishi mdogo wangu, mbona wewe ni mkubwa tena ni mzuri, unashindwa kujitembeza tembeza huko wakakuona ukajipatia hata kabodaboda kakakupatia 2000 tu. Ungekuwa unaniomba mimi pesa ya sabuni, lakini una kazi, umekaa ndani kama utumbo, umekaa ndani mwenyewe. Hizo sehemu zako sio kwa ajili tu ya kutoa uchafu, sio kwa ajili tu ya kutoa haja, ni sehemu za kukupa utajiri kama ukiweza kuzitumia. Hebu changamka basi mdogo wangu. Changamka, umepooza umepooza mpaka umepooza tena. Nitakuja nikutie ndimu kila kwenye tundu wewe ili upate kuchangamka. Mtoto wa kike mzima unashindwa kujiongeza. Naomba hela ya sabuni. Hivi kweli mpaka hela ya sabuni unaniomba mimi? Nakupa hii buku. Shika. Mwanzo na mwisho leo mimi kukupa wewe pesa. Utoke mwenyewe, uchangamshe miguu, upate hela kula, upate hela kuvaa, upate na hela kunywa. Sijui unanielewa msichana?
Lakini dada, mimi hayo mambo siyawezi na sijazoea kabisa, siwezi kufanya.
Mimi mwenyewe nilikuwa siyawezi na nilikuwa siyawezi tena. Sijui unanielewa ndugu yangu. Na wewe sasa utayaweza na utayapenda na ndo atakao kuendeshea maisha. Sikuwa najua mimi, ila sasa nimekuwa mwalimu na nataka wewe mwanafunzi wangu ili umudu hayo maisha yako, na ndo naondoka.
malaya mke malaya, mke malaya.
Mume wangu wapi? Mbona hea hea hivyo?
Nimepigiwa simu hapa ya ghafla, kwa hiyo ndo nataka niende nikaweke mambo sawa. Kuna mchongo kule wa hela, sasa na lazima niukimbizie.
Hauna hata hamu na mkeo? Ndo kwanza nimerudi tu jamani.
Mke wangu, sio kama sina hamu na wewe, yani nina hamu sana na wewe. Lakini tatizo mke wangu, wewe unajua maisha yetu sisi. Unaona? Mimi tukitoka tunatoka na masufuria na tukirudi ndo tunarudi nayo. Sasa acha kwanza nikafukuzie ile hela, najua hapa hata nikirudi tukikaa tutakaa, hata ukiniambia kuna kitu fulani hakuna, nitoe hela, lakini unawezekana ukaniambia kitu fulani hakuna. Afu na mimi mfukoni sina kitu, tutaonekana mimi mpuuzi hapa.
Sawa, kama unaenda kutafuta hela mume wangu, mimi nakutakia kila la heri, ila usichelewe kurudi. Si unajua nimekumisi sana eh?
Siwezi kuchelewa kurudi. Alafu mimi na kitu kinachosababisha nikupende, kuniombea dua wakati natoka.
Aya, nakutakia kila la heri.
Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera, Mke malaya, mke malaya, huyu ndo mke wangu.
Ah, semeji huyo.
Shemeji.
Ah, mambo vipi?
Ah, safi za masiku.
Salama, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa. Sijui wewe shemeji yangu.
Ah, semeji yangu umepotea wewe, yani ndio umetutupa. Ulivyoondoka ndo ji.
Ni kweli shemeji yangu, nimerudi jana.
Unajua jana usubuhi ule nja kapi kuja mtwao kule nyumbani kule. Kapi kuja pale napita kwenda kwenye mambi yake nje kuja kumwambia mka wangu kuju kwamba mwenzako amerudi huko. Ametoka kunkoa huko nje nangu nikajua kuji kwamba kumbe umerudi.
Ndio shemeji yangu, nimerudi.
Ah, lakini umenenepa.
Nimenenepa sana.
Ah, umenenepa kweli, yani huko kuna kupenda wewe, ilibidi mkae huko huko.
Si unajua tena ni nyumbani na alafu msimu huu matunda matunda mengi nini. Ndio maana nimenenepa.
Naona umetoka kusoko huko kununua vitu kidogo.
Nimetoka zangu sokoni hapa, si unajua tena mida yetu tunataka tukaandae andae saa hizi.
Ah, haya semeji, nangu nje ninaenda hivi kwanza kuanga kwenye mizunguko zunguko kidogo hivi.
Aya shemeji yangu.
Haya.
Hapa ndo geto. Geto ndo hili. Karibu mama. Wewe. Bwana mdogo. Shemeji yako. Shemeji yako. Sasa utupishe kidogo hapa ndani.
Sikiliza ndugu yangu. Yaani mimi hapo unaponiona hapa naumwa hatari. Nimetoka kumeza dawa sasa hivi. Hapa tu nilikuwa nimepumzika ndugu yangu. Kwa hiyo ukiniambia mwanangu nitoke, mimi nitaenda wapi?
Wewe unatakiwa tupishe kidogo hapa. Unaumwa sawa, ndio unaumwa. Tupishe kidogo ukae hapa kidogo, tuingie dakika 5, si ndio mama mtu? Tuingie dakika 5 tunatoka unaenda zako kulala.
Mwanangu wewe mwenyewe unajua mimi mwenyewe kitambo sijajitakasa, afu leo uichape hivi hivi mimi nakuangalia. Mwanangu sio poa. Naumwa mie.
Kwani Mbwiga wewe nini shida wewe? Mbona mwalimu atufelishe? Wewe mwenyewe unifelishe? Kwani wewe nini? Si utoke kidogo hapa dakika 5 tu.
Sasa nisikize mwanangu, mimi nikupe ushauri wa maana. Kama vipi? Mchukue demu wako njoo naye ndani. Mimi na zangu pembeni hapa, mradi tu mimi nipumzike.
Aya.
Ila nisitoke nje. Wewe fanya mambo yako safi kabisa.
Aya. Mbwiga tulia sasa kwa kidogo.
Unanichanganya, hebu chua. Wewe unajua kama mimi naenda na muda?
Ndio najua mama.
Unajua kama mimi naenda na muda? Usinizingue.
Oh.
Yaani mimi nikaliwe na huyu yuko ndani. Wewe una akili timamu wewe? Kwa hela gani uliokuwa nayo wewe? Kwa hela gani unayonipa?
Mbwiga.
Kingine nimekuachia, sijachukua hata advance huko njiani.
Ndio.
Wewe pumbavu, ninaona wewe unanishikiaga tu. Ukwaje ukwaje? Alafu haunijui kitu. Niko kazini.
Mama, simu ya watu hii, mama, simu ya watu hii, hii simu ya watu niambiwa nipeleke chaji.
Wewe kumbe ulikuwa unanileta hapa huna hata hela. Una simu tu, si ndio? Sasa mimi leo sikuache na kitu mbwa wewe. Kama umezoea kuchezea hawa hawa na wake zako.
Nilikuwa na simu.
Tulia, mbwa. Mbwa na viatu. Ila tunasikia sikia ukwaje ukwaje, unajua vizuri unanisikia.
Ai.
Simu kinauzika kabisa hiki. Nyoo na ukome.
Ai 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 ai. Oh, mama, sasa nisikilize. Wewe Mbwiga. Ai. Shafeli hapa ubavu, shafeli. Wewe Mbwiga tutasomana mbwa wewe, tulia.
Malaya, mke malaya, mke malaya, huyu ndo mke wangu.
Mrs. Kufinya mwenyewe ni mmoja tu, wengine matapeli. Aka mambo aka wacha we. Aa. Yaani unanivimbia mimi, unanitishia kuvimba na mila mia. Yaani ungejua.
Chashpo. Bora nimekuona hapa. Bora nikusifie. Mtoto mzuri sana ni. Umeumbika. Nimesha kukusifia.
Nikwambie tu ukweli. Mimi nimekupenda.
Hivi Nganola, hicho unachokizungumza umekifikiria kwanza au umeongea tu mradi maneno yametoka mdomoni kwako?
Niko sahihi kabisa, nimefikiria fresh, ndio nikakufikiria na maana nimeamua kukwambia.
Wewe ni shemeji yangu, mchumba wa rafiki yangu Feti. Siwezi kutembea na wewe, nitakuwa nimefanya kosa kubwa.
Shishi. Kwani una shida gani hapo? Wewe utamwambia? Au kwani kuna mtu anatuona? Labda ataenda kusemea. Tuko mimi na wewe. Hiki ni kitu siri mimi na wewe.
Hata kama mimi najiheshimu na namheshimu rafiki yangu na kuheshimu pia wewe. Kwa hiyo sitaki uvunje heshima yangu kwako.
Shishi, unapoteza bahati yako.
Kama bahati nitazipata sehemu nyingine ila sio kwako. Nakuheshimu please.
Huyu ndo mke wangu. Malaya paka anakera. Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya.
Udugu udugu. Udugu umepoa, sijawahi kuona kama hivyo shoga yangu. Dada umetulia kwako mwenyewe na makonde wako. Shoga yangu na habari za moto moto. Mke wa kufinya sikarudi katoka kijijini huko, habari unayo? Ai, ndugu yangu karudi kachunda balaa. Yaani yule ndo maana anaing'ang'ania ndoa, kwao maisha magumu, kwao maisha hakuna. Nimemsalimia eti ananivimbia. Ai dada, nimekutana naye we, nimemwambia mambo, kanipandisha kanishusha mie. Hey, yaani angejua. Ai, uachane naye vipi bwanake? Hata usiachane naye, mpe vya bara na vya pwani. Tena mng'ang'anie, uliposhikilia shikilia hapo hapo, baruza na ubaruze tena, usisahau kumpa na ile staili mpya kesho rejesho. Sasa ndugu yangu nalemba lemba nini? Yes, anavimba, mwache avimbe amira mia babu, tutavimbiana hapa mjini. We bwanake usiachane naye, zingatia tu sasampa. Sasa je, namsikia Makonde sijui ndo anaingia. Wewe naye ulihangaika ukalipata zuba kama hilo. Haya bwana. Angejua kufinya yeye na mimi bwana wangu tunapiga mipasi yetu tumo humo. Tatambuana mjini hapa.
Huyu ndo mke wangu. Malaya paka anakera. Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya. Mke malaya.
Mama, shikamoo.
Hivi wewe unavyoniangalia hivi kwa kunitizama, naweza nikawa mamako? Alafu nina kadi yako ya kliniki. Siku nyingine ukome kwa mkia mkia ovyo.
Kwani wewe mwanangu vipi? Yaani mtoto kama huyu mbichi afu namuita mama? Mwanangu wewe haupo serious wewe. Sasa nisikilize. Pishe kidogo hapo mimi ningie na mtoto huyo hapo. Kamalize shughuli mwanangu.
Unajisaulisha. Kumbukumbu una. Juzi umenifanyia vimbwanga, mafelishi mafelishi mengi, nimeondokewa na viatu, simu sina. Nipe hela, mlango mweupe, nikanunue simu.
Wewe mbona mimi sielewi? Hebu tufanye kilichotuleta basi tuondoke.
Toto la 2000. Hela. Bila hela stoki.
Kwani wewe mwanangu shida nini? Si unipishe tu hapo chap chap tu. Kesi imeisha, si unanijua mimi? Chap chap tu kama kuku nimemaliza. Unarudi zako unalala. Unaendelea kuchapa usingizi na domo lako lilivyokuwa umeacha wazi.
Hela. Babu vipi?
Jamani, hebu nisikilize vizuri. Mimi chongo kama hii waga sijawahi kuifanya katika maisha yangu. Halafu siku nyingine, yani nilikuwa na kakijana kazuri katanashati, unaweza mambo, nikajua ni kakijana kamjini. Kumbe ni bogozo tu, hamna kitu. Hebu sikiliza vizuri. Siku nyingine ukiona hii sura ipitie mbali kama gari la jeshi. Mimi sifanyagi mambo ya kijinga kama haya. Alafu kama ulikuwa unajua hapa pana shida, mbona kuna mambo sehemu nyingi tu za kwenda kuliko kuja hapa kuzozana hivi. Siku nyingine ukome na ukomae. Hebu subiri kwanza. Hebu kwenye lile dau Kama unaweza ukaongeza kidogo, nikawahudumia nyote.
We mama roboti wewe.
Nyie vipi? Kipi cha kuwashangaza hapa? Mbona hii ni jambo la kawaida? Au nyie washamba wakuja nini? Au mmeshuka jana na treni? Hili ni jambo dogo kwangu. Mimi nahudumia watu hadi 6 kwa wakati huu mmoja. Sasa hebu fanyeni nilichowaambia tu, basi tumalize kazi.
Hela yenyewe hapa nahisi kama vile kwanza sina. Kwa michongo hiyo, hela nimepoteza. Kaa vipi tu tutaangalia siku nyingine tutakutana tutamaliza.
Chefu kione.
Alafu sikia na wewe. Wewe umezingua mwanangu. Yaani mambo hapa yalikuwa machache tu, ona mpaka amekuwa makubwa, demu kaondoka. Pisha hapo mimi ningeenda.
Hivi dada, mbona tabia zako chafu namna hii?
Unazichukia eh? Mbona utazipenda kipenzi? Aya, naomba uniambie tabia zangu zipi zinazokufanya wewe mpaka unachukia.
Hivi wewe kweli ni wakwenda kumshauri mke wake na Makonde amwache aende kutembea na Kufinya?
Kumbe mbwa wewe unakaa unafanya kazi ya kusikiliza mazungumzo yangu mimi. Mbona utachoka? Yaani wewe utachoka. Mimi kila siku na maongezi mapya na Lea. Na sijamshauri mimi achane naye Makonde wake. Ila nilichomshauri aongeze tu ufundi kwa kufinya ili amsahau mkewe, na usichokijua kifinya anaizi. Ndio maana mimi mwenyewe nimepita naye na nataka nikufanyie mpango na we pia upite naye. Maana mimi nilipotembea naye haikubaki hapa. Anayo mwenyewe anatembea nayo, na ile sio ufutio kusema inaisha. Jiandae, bonge la bwana yule nakupatia. Na ukitembea na kufinya, hutoniomba pesa ya sabuni, hutoniomba hela ya kula, hutoniomba hela ya panado, na humu ndani utaama, chumba atakupangia. Huyo ndo kufinya.
Wewe utasababisha ile ndoa ivunjike kwa sababu ya hayo maneno yako machafu, umbea unaompelekea sio vizuri. Mshauri vitu vizuri. Yule rafiki yako mke mwenzako, na yeye atakukuta utakuwa kama hivyo hivyo. Malipo ni hapa hapa duniani.
Mbwa kama wewe unanijibisha mimi hivyo na kutafutia maisha alafu unanijibisha mimi. Shoga yangu hapa kwangu unatoka. Sijui unaelewa? Yaani hapo mawili, uchague kutembea na kufinya au jitafutie hata kibodaboda huko. Mabodaboda wapo kibao anatafuta watu. Kuna Ndude anatafuta mtu, Abalola anatafuta mtu, Cheda anatafuta mtu, wote hao unashindwa kupita nao. Unashindwa kujiongeza na akipita wanakuangalia. Naona unajifanya malaika, malaika. Kumbe shetani wa mguu mmoja, mshenzi wewe. Unanijibisha mie hivyo, hapa kwangu utatoka. Unategemea mimi ndo nitakulisha? Yaani mimi nikaliwe ili nile, tena nikaliwe ili nikulishe na wewe, si ndio? Aka ndugu yangu, utachangamka tu.
Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera. Malaya wangu malaya, malaya.
We Kufinya. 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 We vipi wewe? Yaani leo hii unanikaushia kweli wewe? Unajifanya kama unijui vile. Simu zangu upokei, message ujibu. Umepatwa na nini wewe? We Kufinya wewe. Sina kuita wewe. Aha, unajikuta eh? Unajiona umejipata. Tutakutana kwenye anga zetu. Wewe endelea hivyo hivyo. Jamani, yaani naongea na mtu kama naongea na mzimu vile. Tutakutana tu. Jitu mengine. Leo siku ya mkosi kabisa yani. Ah, sasa nimeamkia kushoto.
Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera. Malaya wangu malaya, malaya mke malaya, mke malaya. Huyu ndo mke wangu, huyu ndo mke wangu. Kanyaka mneso kamelewa, kanayumbayumba kangekewa, anaona dezo kavaliwa, alichukulia poa kaona bale, alichofanyiwa kwa mzee Ahmedi kaliwa mate.